Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Kuna taarifa ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamhusisha Steve Nyerere, lakini pia inahusisha sakata zima la fedha za rambirambi. Kama unakumbuka kwenye msiba wa marehemu Agnes Masogange, kuna fedha ambazo zinasemekana zilichangishwa lakini zimepigwa au kuna watu wamekula. Sasa kama uliona pia post ya Nay wa Mitego, tunaye mtu ambaye pia alikuwa ni mhamasishaji hasa kwa upande wa wasanii Bongo Movie, Bongo Flava kwenye mazishi yale. Namzungumzia Steve Nyerere. Atazungumza naye, tutasikia baadhi ya vitu ili kuweza kufahamu ukweli kuhusiana na hili. Steve Nyerere, mimi ni maana umelisikia hili hapa.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wadau wote. Na nishukuru, unajua kwenye jambo zuri lazima hata wakosoaji nao ni wazuri kutupa, wanatupa changamoto. Kwa namna moja ama nyingine, changamoto ambayo wanayotupa ni kwamba tusiliache, kumbe message inafika na tuna upendo na mshikamano kwa ajili ya mwenzetu. Sisi tulichokifanya ni kuhakiki kwamba tunamzika Masogange kwa heshima. Ni jambo la fedhea, narudia hapo, ni jambo la fedhea kuona watu wenye akili wakiongea maneno ya kipumbavu. Maana hata ile heshima yako itabebwa kuwa ni upumbavu. Kwa namna moja ama nyingine, hakuna mchango uliohusisha familia, lakini michango yote ilihusisha marafiki wa karibu na wasanii. Lakini michango ile ilikuwa na nia hii moja, kumzika mwenzetu kwa heshima. Umeshanielewa? Na katika hilo nadhani nyie ni moja na Watanzania wote, chuki mchukieni, lakini haki yake mpeni, mpatieni. Kwa namna moja ama nyingine, mliona tulivyo perform. Tuliperform vizuri kuanzia hospitali, kuanzia kuhifadhi mwili. Na mimi sidhani kwenye akili na mtu mwenye akili timilifu, kama kweli wewe ni ndugu ambaye hata 40 ya marehemu haijafika, inafikia muda kuanza kuongelea mchango uliobaki. Nadhani connection yako yote, yani akili yako yote itakiwa iende kwenye nini? Kwenye 40, ili tujue 40 tunafanyaje. Kwa maana hiyo leo mkianza kutuhukumu kwenye hili, kwa sababu bado msiba hatujamaliza. Ndio kwanza tuna dula la pili, tunasema toka msiba tumefanyaje? Tumeupata. Kwa namna moja ama nyingine, msiba ule ulichangwa na wasanii. Wewe unayelalamika, tueleze katika mchango huu wa wasanii ulitoa nini? Na upande unaolalamika si upande wa mwanamke. Anayelalamika si baba mzazi. Baba mpaka naondoka alituita kutupa pongezi. Nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mkuu wa mkoa wa Mbeya. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alitoa basi 2. Mkuu wa mkoa wa Mbeya alitoa kama ulinzi, na vile vile tulipata mdau mwingine ambaye alitamka hadharani atamsomesha mtoto wa Masogange kwa muda wa miaka 4. Sisi kwetu kabla hatujafika Mbeya tulifikia hatua ya kusemaje, katika michango yote imekamilika, tumetimiza wajibu wetu, lakini kuna fedha imebaki. Hiyo tuliongea kamati, hatukutangazia umma wa Watanzania, hatukuwatangazia waombelezaji, wala hatukuiambia familia. Sijui tunaelewana. Tukasema fedha iliyobaki, mwenyekiti unasemaje? Wajumbe wakapendekezesha. Nikasemaje, Masogange ameacha mtoto. Mtoto malengo yake anasoma. Elimu ni ufunguo wa maisha. Kwa nini tusiwekeze kwa mtoto? Kwa sababu ndio ufunguo wake wa nini, na ndio aliobakisha ufunguo huu mmoja. Imebaki bei gani? Mweka hazina wangu akasema imebaki 2,100,000. Nikasema basi katika 2,100,000 nadhani ni jambo la busara tukachukua fedha hii tukamfungulia akaunti, kwa sababu tabia za Kiafrika tunajuana. Mtu anaweza kusema mimi ndo mlezi wa mtoto, naombeni hiyo hela isitumike katika ulengwa wa malezi ya yule mtoto. Sijui unanielewa. Tukasema tutafute akaunti, tumfungulie mtoto akaunti, tumkabidhi ile fedha, kwa sababu mtoto tuliishirikisha familia kwenye haya, kwa sababu mtoto anamaliza la 7 mwaka huu, mwezi mwakani anaanza form 1. Ni hela ambayo ni nzuri atakaweza kuanza nayo kwa ajili ya nini? Ya ada. Lakini kwa kuwa tumepata mtu ambaye anatulipia, anamsomesha mtoto kwa muda wa miaka 4, bado formula yetu ile haitoki kwenye shule. Ile hela inaweza kusaidia Kwenye sare za shule, mabegi ya shule na matumizi ya mtoto madogo madogo mangine.
Okay.
Tukakubaliana hivyo na hilo likafanyaje? Likapita.
Mlimhusisha babake, yani mzazi wa mzazi sasa au mtu yoyote wa familia.
Tulihusisha familia, lakini msisahau Zamaradi aliweza kutamkia umma wa Tanzania waliofika Leaders kwamba kamati chini ya mwenyekiti tumeamua fedha iliyobaki hii tutaidumbukiza kwenye akaunti tuweze kuikabidhi nini familia kwa ajili ya nini, ya malipo ya shule ya mtoto.
Okay. Sawa, sasa ili
Tulivyofika Mbeya tumepata mdau. Haya mangine anayo trend na aliyekuwa analalamika ni upande wa mume, ambaye upande huo wa mume ni mlezi wa yule binti. Si baya wala silioni kama lina ubaya, lakini amekosa busara.
Okay.
Nilizani ingetoka kwanza kuwashukuru umma wa Watanzania kwa kushirikiana na familia kwa namna moja ama nyingine kwenye kifo cha mtoto wao au wifi yao Masogange. Pili, ingechukua nafasi ya kuwashukuru wasanii kwa umoja waliouonyesha. Umeshanielewa? Kwa ajili ya nani? Ndugu yao Masogange. Lakini mwisho angeita kamati. Umeshanielewa? Kamati tuna 1 2 3 kwa ajili ya yule mtoto, na kule tumeshapata nini? Shule, tunafanyaje?
Okay.
Lakini sio kutoka kwenye vyombo vya habari umesahau yale yote mazuri waliokufanyia watu. Watu wametoka hapa brother, wamesafiri mpaka Mbeya. Wengine wamedrive vyombo vyao vya moto. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya upendo aliyouacha Agnes, akatuambukiza upendo huo sisi wote.
Okay. Nyinyi baada ya kuona hizi taarifa mlimtafuta mtu anayelalamika labda kumuelewesha juu ya hili, au hata yeye aliuliza labda kutaka kufahamu juu ya hili, labda ndio maana akakosa taarifa akaamua kwenda kwenye vyombo vya habari?
Alipoongelea na ndipo atakapojibiwa huko huko.
Okay.
Alipoongelea kwa sababu hana busara.
Ndipo Okay.
Na sidhani kama alikuwa na uchungu sana na marehemu, hata kama ni wifi yake. Kwa sababu gani? Anazo namba zetu. Na sisi ndo tulimwambia kwamba kuna kiasi kimebaki. Umeshanielewa? Busara sio kukimbilia kwenye mitandao. Busara ni kuitana. Una mawasiliano yetu. Alishindwa kuwa na busara. Na mara nyingine tusihukumiane kupitia mitandao. Unaweza ukaona umetumia nguvu kubwa kumhukumu Steve Nyerere kutumia mitandao, kumbe umejizalilisha na kujivua nguo na kujifedhehesha na kutokuonekana na busara. Kwa hili mtu mzima amechutama.
Okay.
Kwa hili mtu mzima amechutama na amevuliwa nguo, kwa sababu waliojitolea 90% wasanii ambaye ukiniuliza leo Masogange kacheza movie ngapi? Tulioshughulisha na msiba ni marafiki wa Masogange ambao wa industry ya filamu. Alitakiwa tushukuru sana, na alitakiwa kutushukuru kwake, asingetuvunja moyo kwa namna moja ama nyingine. Masogange ameacha mtoto, ni jukumu letu. Inawezekana, inaweza ikawa jukumu letu sio kifedha, hata kiushauri kwa ajili ya mtoto. Ni jukumu letu kumfuatilia yule bwana. Hivi leo mimi umeshaniambia hivyo kwamba Nyerere hatowekani hela, ile kamati imefanya nini? Namfuatilia vipi yule mtu ambaye aliahidi kumsomesha form 1 mpaka form 4? Umepoteza imani na mimi. Lakini vile vile tusitumie mitandao Instagram, Facebook kuhukumiana. Kile sio chombo, sio mahakama. Umeshanielewa? Ile ni sehemu ya kutangaza biashara zetu, sehemu ya kutangaza utalii wetu, sehemu ya kutangaza maduka yetu. Umeshanielewa? Leo tunaitumia ile mitandao sehemu ya kudai 2,100,000.
Okay. Kuna kitu kingine kimetokea hapo hapo kuhusu kwenye mitandao. Nay wa Mitego aliposti naye kakaacha kama swali la viulizo, nasikia rambi rambi zimeliwa na nani kala na nini. Umeiona posti yake au umeona ujumbe huo wa Nay?
Nimeona ujumbe wa Nay, siwezi kumzungumzia Nay, hata vidole viko tofauti na Nay. My brother, unajua mi mkubwa sana, yani level yangu nilipofika hapa namshukuru Mwenyezi Mungu. Hekima na busara inatumika sana. Kwa hiyo ninapomzungumzia nikataka kubishana na kakangu Nay, napo sio jambo jema. Lazima nitumie busara ambayo Mwenyezi Mungu amenipa. Kwa namna moja ama nyingine, sina shida kuitafutia kiki kupitia kitu cha fulani. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi nadhani ametumia kwa nafsi yake. Na mimi namuomba tu, mimi nasema kwa nafsi moja ama nyingine, mimi napenda sana kutukanwa na kufedheshwa. Kwa maana unapotukana na kufedheshwa ndio inapokupa nguvu ya kufanya vitu vizuri. Hakuna kitu kizuri duniani Kisichofedheheshwa wala kunyoshewa kidole kwamba kibaya. Siku zote vitu vizuri ndio vinavyoonekana vibaya kwa watu wajinga.
Okay. Kwa sasa hivi familia ikitoa kauli labda inataka ije kwenu nyinyi wao waweze kuzichukua zile fedha sasa wao wazisimamie wao kama wao. Nyinyi mko tayari kuwapa? Yaani nyinyi kama nyinyi sasa mzikabidhi zile fedha kwa familia, alafu familia ijue namna gani wao watakazitumia juu ya mtoto kwa lengo lenu hilo hilo la masuala ya kumhudumia kwenye shule na maisha mengine.
Kama watatuambia tunaenda kuweka kwenye akaunti ya mtoto, tuko tayari.
Ina maana bado iko kwenye akaunti japo akaunti imefungua.
Kama watasema kwamba sisi jamani, tumeona tumefungua akaunti ya mtoto wetu, tunaomba zile fedha na mdau wenu mmoja mweka hazina wangu, mimi kama mwenyekiti nitamuidhinisha tu mweka hazina kaingize hii fedha, kaiwekeni kwa maslahi ya mtoto. Sheria lazima mfuate mkondo wake. Katiba yetu imesema, au ulimi wetu, ndimi yetu imetamka hadharani kwamba lazima tuhakikishe hela ile inafanya kile ambacho tumekikusudia. Sasa kwa nini tupindishe pindishe? Eti kwa sababu wazee wamekuja? Hivi niulize, unatokaje kwenda kuongea kwenye vyombo vya habari? Wewe umechangia nini zaidi ya kulia? Ulitoa jeneza? Zaidi ya kuvaa sare umechangia nini? Maki mnatulazimisha tuseme. Ngie tuna midomo michafu tu, tutasema tu. Alafu tunaheshimiana sana. Alafu huyo mtu aliyosema mimi ni ndugu yangu, ni rafiki, ni mtu ananijua vizuri. Msitulazimishe. Wewe umechangia nini? Wakati tunakutana kamati ya wasanii kuhakikisha zoezi hili linatimiza, wewe ulitoa nini? Ulitoa kiasi gani zaidi ya kulia? Mnasahau kwamba kila binadamu linapofika tatizo la msiba analia. Linapofika tatizo lolote dharura la kumuumiza binadamu anatoa machozi. Tatizo lilipotufikia wote tulilia. Wewe ulifanikisha msiba kwa njia ipi mpaka ukaoji hela ya mtoto? Wewe umepewa na Mwenyezi Mungu kumuhifadhi mtoto, kukaa na mtoto. Subiri, ungetupa heshima yake kutuuliza tu, jamani, mmeshaweka benki ili tuanze. Nasimamia kwenye misimamo yangu na hautapinda msimamo huo. Hela ile itakuwa kwenye akaunti, itafanya shughuli za shule za mtoto. Utake usitake, msimamo ndio huo.